Nitumie fursa hii kwa moyo wa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Cosato Chumi, mbunge wetu wa jimbo la Mafinga mjini hapa, kwa uratibu na kuweza kuwezesha bonanza hili la sensa litakalofanyika kesho tarehe 20 katika mji wetu huu wa Mafinga. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge na naomba tumpigie makofi matatu mazito. Ndugu zangu, kama tunaofahamu, nchi yetu itakuwa na tukio kubwa muhimu siku ya tarehe 23 mwezi huu wa 8. Na kwa kuwa leo ni tarehe 19, maana yake tumebakiwa na siku 4 hivi, zoezi la sensa ya watu na makazi. Kama serikali, nianze kwa kumshukuru pia Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na wizara ambazo zinaratibu zoezi la sensa. Kama serikali, taratibu zingine zote wameshazifanya ngazi ya kitaifa kuhakikisha kunakuwa na bajeti na zilishaletwa huku na kuweka utaratibu mzima wa mafunzo na maeneo yale ya kuhesabia watu. Na ngazi hii ya sisi kwenye wilaya tumeshajipanga vizuri kabisa. Hata sensa ikisema ifanyike kesho, sisi tuko tayari. Kwa hiyo hiki kinaenda kufanyika ni maandalizi na zile jitihada za kuendelea kuhamasisha wananchi waweze kujitokeza kwa wingi kwenye zoezi hili la kuhesabiwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanamufindi wote, kwa wananchi wote wa Mafinga kwa ujumla wetu, kwamba tarehe 23 mwezi huu kwenye zoezi la sensa litakaloanza saa 6 kamili ya usiku tarehe 22 kuamkia tarehe 23, mimi niombe na nisisitize wananchi wote wa wilaya ya Mufindi, wa mama, wa baba, walemavu, vijana, wanawake, wote kwa umoja wetu tujitokeze kwa wingi tuweze kuhesabiwa. Binafsi nacheza namba 5. Sasa sijui nani ataingia. DC akipiga hapa fulu mkoba pale nyuma pale kwenye timu ya viongozi. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu wa Mafinga wote, wapenda michezo na wengine wote, tutakuwa na jogging kama ambavyo imeelezwa hapo, lakini tutakuwa na maandamano, lakini pia tutakuwa na michezo hii sasa mida ya mchana ambapo kutakuwa na burudani pale ya brass band, lakini na muziki wa dance.
Kwa hiyo hapa kesho tutakuwa tuna furaha, tunapata burudani, lakini wakati huo huo tunahamasisha jambo muhimu la sensa kwa ajili ya kuhesabiwa hiyo tarehe 23. Tumeshazungumza katika redio, lakini kesho kutakuwa pia na elimu mbalimbali umuhimu wa kuwa tayari kuhesabiwa. Nilikuwa nasema asubuhi kwenye redio, hata nyumbani. Yaani unatakiwa ujue kwamba je, napika kama wali kilo 5 au kilo 1 au nusu kilo, ili uamue hivyo, manake lazima ujue mko wangapi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jambo hili ni la muhimu sana na ni la kitaifa kwa ajili ya mipango, na inasema sensa kwa ajili ya maendeleo endelevu, kwamba katika miaka 10 ijayo sasa tunakuwa tumeshajulikana tuko wangapi na hali zetu kiuchumi zikoje. Yako mambo kama ya TASAF, wakati mwingine tukifanya mikutano, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watu wanalalamika mbona sisi hatumo. Sasa ndio wakati kama huu, kwa sababu sensa inajumuisha kufahamu umri wako, hali zenu za kipato na kadhalika. Sasa je, huyu anastahili kuingia kwenye TASAF? Kuna mambo ya mikopo ile ya asilimia 442, kujua je wanawake ni wangapi, vijana ni wangapi, watu wenye ulemavu ni wangapi. Kwa hiyo ni jambo jema sana.
Kwa kweli ni jambo jema sana kwa sababu watu watahamasika na watu ujumbe wataupata kwa namna ambavyo pengine tutakutana pale kuanzia asubuhi kufanya kwenye jogging, lakini baadaye maandamano. Naamini ujumbe utafika kwa wingi, lakini nitoe wito sana kwa mashabiki wa timu zote, kwa sababu hapa tunaona mipira na jezi, na hasa timu kubwa kwa maana ya Simba na Yanga. Kwa kweli niseme mimi, kwa sababu mimi ni mwananchi, nitoe wito kwa mashabiki wa Yanga kwamba kama ilivyokuwa sisi ni mabingwa wa nchi, naamini hizi zawadi zilizopo mbele yetu hata kesho tutazichukua.
Kwa kweli Mheshimiwa mbunge, mimi sina la kusema, lakini ni mnyama, lakini kwamba umefanya kitu kizuri na upande wengine waige. Hiki kitu kitaenda kuitangaza sensa Tanzania nzima, kwa sababu bonanza hii sio kwa niaba ya mkuu wa wilaya tu na Mheshimiwa mbunge. Hii sensa ni yetu wote, wananchi wote wa wilaya Mufindi. Tujitokeze kuhesabiwa ili Mheshimiwa Rais aweze kufanya kulingana na uhitaji wa wananchi tuliopo.